Nyingine unakwendaje kwenda kuweka wachezaji forward watatu, watu wa kuwatengezea mpira hujawaweka? Robo finali sio ya kila timu.
Sio ya kila timu.
Kama kabisa Mungu amenitendea mimi ni Yanga kutokwenda robo finali.
Mfurahi sana.
Nimefurahi mno. Blaza. Lakini role model mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla tabaki kwa Simba peke yake.
Na
Wewe kwa akili ya kawaida tu ungekuwa Mungu angeruhusu Yanga kaenda. Hivi amani ingekuwepo kweli nchini kesho? Yanga pointi zao ndio hizi. Tena safari wamevuka rekodi, wana pointi.
wamevunja.
Wana pointi 8.
Wamejitahidi.
4 3 5 Chama.
Asa
Lakini kapotea maskini, aliota ndoto kubwa wanakwenda kubeba kikombe cha klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya Yanga. Sasa ndo kaenda na mafuriko na maporomoko kabisa.
ambazo nakumbuka mzee Masatu alizizungumza kuhusiana na mechi ambayo imechezwa jana Young African dhidi ya MC Alger ni kwamba cha kwanza alisema kwamba MC Alger sio wajinga na wanajua kilichotokea Benjamin Mkapa kwa mwenzao, lakini vile vile akasema ya kwamba Young African ukifungua geti Jumatatu ukawaambia waingie mpaka Jumamosi hawajazi uwanja. Msemaji kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
Una furaha kweli?
Sana sana sana. Yaani miongoni mwa jambo ambalo Mungu amenitendea wema katika maisha yangu mwaka 2025 ni hili la Yanga kutokwenda robo finali.
Hii yani mwaka 2025 jambo jema.
Ni jambo jema kabisa Mungu amenitendea mimi ni Yanga kutokwenda robo finali.
Mfurahi sana.
Nimefurahi mno. Blaza, robo finali sio ya kila timu.
Sio ya kila timu.
Hapana. Robo finali sio ya kila timu. Robo finali ya timu 16 tu zilizo bora barani Afrika basi.
Kwani Yanga mbona wana wachezaji bora timu? Msimu uliopita ilikuwa kidogo nusu.
Safari hii lawama ya Yanga kutokwenda robo finali walaumiwa watu wawili.
Wawili. Nani na nani?
Kwanza kabisa alaumiwe engineer.
Engineer alaumiwe.
Alaumiwe. Wa pili meneja habari ndio walioiferisha Yanga.
Kwa nini? Hapa tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe.
Ali Shabani Kamwe
Sasa tuanze kwa engineer, analaumiwa kwa kipi na achezi uwanjani?
ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga. Hii sasa tulikuwa tunapiga kelele watu wa mpira. Tofauti ya Gamondi na huyu Gusa iachie twende kwao, ubaki kwenye nafasi iliyokuwepo. Nani mwalimu bora? Jana timu ya Yanga ikufanywa maandalizi.
Kivipi?
Yanga ilikuwa na maandalizi ya kucheza ya kufuzu robo finali.
Yaani walikuwa wana maandalizi kivipi yani?
Hawana mwalimu. Unaingiaje na mfumo wa kwenda kuzuia wewe mwenyewe?
Aliingia na mfumo wa kuzuia.
Kaingia na mfumo unaweka striker watatu, wakati wale striker mpaka walishwe na mchezaji ambaye ni Pacome ama Chama. Unakwenda kuwarundika wale mbele na wapelekea mpira nani?
Hakuwa kosa la kwanza la kocha kama
Kosa la kwanza mwalimu katengeneza mfumo wa Yanga kwenda kudefense na wale wakajua wameshaingia kwenye mfumo wetu kama nilivyokuambia. Kwanza mwalimu alivyokuja, mwalimu wa MC Alger alisema tunao kumbukumbu ya timu yetu kufungwa goli 3, goli 4 wakati imeshinda nyumbani goli 3.
4 Belouizdad hao.
Nini kilitokea sisi tunajua. Kwa hiyo tuko makini na sisi tunachotakiwa ni kwenda robo finali. Hatuna tu kingine.
Kwa kumbe alikuwa anajua kilichomtokea ndugu yake.
Anajua kwanza wewe mdogo wako akichomwa na mwiba kwenye eneo fulani, ukifika pale unavaa buti. Ile mimba wewe sikuchome.
Unajua hapo kuna miba hapa.
Hapa kuna mimba. Sasa ndio kitoka, lakini kikubwa ukiangalia Yanga ilikuwa kwenye maandalizi.
Kwa kosa la kwanza na mastreka watatu wote bila kuwa na viungo.
Nimekosa.
Lakini sasa si Pacome unaambiwa alikuwa na malaria.
Kwani alicheza?
Hiyo si baadaye kwa sababu alikuwa na match fitness kabla.
Hapana, kuko hivi. Mwalimu wa Yanga ameonyesha uwezo mdogo zaidi kwenye mashindano makubwa, kwamba uwezo huo hana. Amekuwa timu ile iliyocheza Msira kama hajawahi kukutana nayo. Wakati kaenda kukutana nayo imemfunga goli 2. Hakuistadi ile timu. Na yeye hapa amekuja Yanga alikuwa na tokeo moja tu la kushinda tu, ndio ilikuwa hana nafasi nyingine.
Kushinda.
Unakwendaje kwenda kuweka wachezaji forward watatu, watu wa kuwatengezea mpira hujawaweka kwenye zoni ya kwenda kushambulia? Angalia kwenye mechi, kaiangalia vizuri, Yanga hawaingii, hawafiki.
Na afiki kwenye zoni ya
Yanga wamepiga mipira mitatu, dakika 90 mipira mitatu tu ndani ya eneo la MC Alger.
mitatu.
Unashindaje na wewe unatakiwa ushinde? Kwa hiyo mwalimu hakuiandaa timu kuielezea kwamba nini mazumuni yake, nini information yake itakwenda kufanya. Hajafanya mwalimu.
Lakini yeye kwa kwanza na mastrika watatu si ndio alikuwa anamaanisha kwamba anataka magoli?
Ni sawa unataka magoli. Nani anawatengenezea magoli wale? Kwa sababu kwa nini mnakwambia lawama ya kwanza ni nani? Ni engineer. Hakumueleza Dube sio striker.
Dube sio
Amebadilishwa Yanga kuwa striker. Azam alikuwa anacheza namba ngapi?
hawacheza mangapi kwa?
Sasa kwa tokea pembeni namba 7, namba winga.
Winga ukimaanisha.
Lakini leo ukienda kumweka kati unamuua.
Tena
Sisi wa Yanga tunawaangalia tu wanashiriki kama bisi kwenye sufuria.
we
Tangu aje nchi Dube hajawahi kuwa mfungaji bora. Leo unawekaje kwenda kumtegemea kwenye mechi kubwa kama hizi? Injinia atakuwa mwambie sikiliza, turudi kwenye formula ya Gamondi, mechi tufuzu.
labda Dube kwenye mazoezi akipangwa 9 anatia chuma.
Hakuna ni amri tu wamekwenda kufurahisha.
Amri tena.
Unanielewa? Leo unakwenda kumweka Msonda mpaka umchezeshe akimbia mara moja kurudi anakuja kukaa. Ni kudefense. Kwa nini wasikopi mfumo wa Gamondi wa kutumia timu nzima kwamba yoyote tupate goli?
Yote atakayefika golini atie chuma.
Tupate goli. Na huo ndio umewanufaisha. Mpaka wameingia robo finali mbili. Finali moja ya kafu kwa mfumo ule. Lakini leo unakwenda kusahau striker uliwasimamisha ni kweli ni striker wa kuwategemea, ni striker kweli?
Kwani mzee Masatu, mbona kama una uchungu wewe? Jana uliwabetia Yanga au umefurahi kufungwa?
Mimi nimefurahi sana lakini sasa tuambie ukweli. Hii lazima tuambie sasa ukweli kwamba wasitake kujifananisha.
Walikosea mfumo.
Kingine cha pili cha Ally Kamwe.
Ngoja, kwa hiyo ngoja. Hilo kosa la engineer kuto kumwambia kocha.
Kwa sababu mwalimu si mgeni na uwezo wa mwalimu ni mdogo, mpeni rekodi zilizopita kumrudisha kwenye mpira.
Kwa hali
Kwa mfano sasa hivi umekuja, usije kaingiza mambo yako kwanza.
Hapa tunatembea hivi.
Hebu turudi kwanza hapa kwenye njia sahihi.
Ndio pale mnaposema sasa kocha anapangiwa na wao wataki.
Kumkumbusha mwalimu, kwa sababu mwalimu akija kwanza Yanga kuja kusimama nani mfumo wa striker sio mfumo wao, na striker hawana. Unakwenda kusimama vipi na striker wakati striker huna?
Mzinze striker.
Nafasi 50 goli moja.
Mazembe wamekufa hivyo hivyo.
Na kufanyaje?
Walikufa hivyo hivyo tatu.
Haya Mazembe achana sasa tuingie sana hiyo.
Hiyo tusiingie sana.
Sasa kama ya Mazembe ameweza kumfunga, mbona ya muhimu ameshindwa kushinda?
Alafu ndio ulisema mechi ya Al Hilal waliinunua wewe.
Nani? Sikusema nimenunua. Ulinikoti vibaya. Nilisema mahusiano yetu ya Tanzania, diplomasia Tanzania na Sudani ndio ilitupelekea tukapata pointi 7.
Diplomasia.
Lakini kwa asili ya Yanga ninavyoijua mimi tangu 1935 Yanga pointi zao ndio hizi. Tena safari wamevuka rekodi, wana pointi wana pointi 8.
Wamevunja. Wamejitahidi.
4 3 5 za kwao.
Ndio kawaida yao.
Lakini kingine kikubwa,
Twende kwa Shabani Kamwe kwanza kabla.
Shabani Kamwe na rafiki zake wa Crown EFM na rafiki zake wa Wasafi EFM ndio wameitoa Yanga pia.
Ngoja, Ally Kamwe, Wasafi na Crown wameitoaje? Kwa nini?
Wameitoa kwa sababu hawakuiandaa Yanga ikiwa kwamba ina mechi ya kwenda kushinda, kwenda kufuzu, kwenda robo finali. Wao wameingia kwenye lenki za FIFA kuipangia Yanga lenki za FIFA, Simba itashushwa. Yaani kazi yao wamedili na masuala ya Simba. Ally Kamwe amedili na masuala ya Simba, hajadili na masuala ya Yanga ya kuhakikisha wana Yanga na warejesha kwenye nini? Kwenye mechi ile ya kwenda kufuzu. Kwa hiyo yeye amekwenda kutengenezea Simba, kuandaa wana Simba kwa mechi yao ya leo. Kama unaanza kupanga lenki za kafu, Ally Kamwe anaingia kwenye kamati ya kafu.
Haingii.
Watu wa Wasafi na EFM Crown wanaingia kwenye nani za kafu.
Hapana, hawaingia.
Sasa hiyo lenki wanaipangia Yanga inakwenda kwa ya tatu.
Ya tano.
Wamepata wapi?
Walisema ya tano sio ya tatu.
Ya tatu. Hata kama ya tano wao wanahusika kupanga.
Ya tatu. Hausiki. Si point tu pale unazijumlisha sasa hivi ana point nani unaongeza na akiingia robo anaingiza ngapi?
Sasa tutoe mfano mzuri Chagamba.
Au calculator.
Shemeji yangu Chagamba, tutoe mfano. Si unaona kamera hii?
Ndio.
Hivi ukifumua fumuki niambia mimi Masatu niipange sasa hivi naweza?
Utanikimbia.
Sasa Simba na robo finali 6 leo unasema anakwenda kushushwa na mtu wa robo finali 2 au 3. Wewe hata kama hujui kusoma wala kuandika unakubali hilo?
Nyie mlikuwa mmeshachukia tayari kumbe.
Nani?
Nyie aliposema vile.
Ni sisi hatujachukia. Sisi tumefurahia kwa sababu wameacha kazi iliyokuwa ya muhimu zaidi wakaja kwenye kazi yetu sisi.
Waka mkahamasishwa.
Sasa je, Wasafi watawaeleza nini watu walishajiaminisha Yanga ni timu kubwa? Leo Crown wamewaaminisha Yanga ni timu kubwa. Yanga haina wachezaji wakubwa bora wa kuweza kuamua mashindano, haina.
Haina.
Sisi tunaambia ukweli. Sisi Simba limetukuta ile miaka miwili, mitatu, mitano iliyopita, tumeamua kuondoa, tumeleta spirit mpya ya kuweza kucheza mpira. Kwa hiyo leo Ally Kamwe anahangaika kwa Mendi wimbo wa Chama cha Mapinduzi CCM uwe wa kwao.
Ila wana
Yaani wameacha mpira kabisa, wameacha maskini wa Mungu watu wa Yanga.
vipi?
Yaani tungekuwa Simba tusingekubaliana hali hii sisi. Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa nini? Wimbo wa
Sasa Ally Kamwe angekuwa anafanya kazi za Yanga, angeenda kwa Ahmed Ally. Bana kaka sikiliza. Hebu niombee kwa Tundamani atutungie wimbo mmoja wa kuweza sisi kupata wimbo kushangilia timu yetu. Lakini leo mnakwenda kukesha, mnachukua mnaamendi wimbo wetu wa Chama cha Mapinduzi. Leo unapigwa Dodoma. Mimi sasa hivi wimbo ukipigwa sitoki nyumbani ya Mungu. Sitoki kuangalia chochote kwa sababu tayari ushaharibiwa. Mimi zamani ukipigwa natoka nje najua wana CCM leo na jambo leo.
Wimbo ukipigwa sisi wana CCM tunajuana leo kuna kazi.
Sasa imekuwaje wimbo wa Yanga ukafanana na wa Chama na wewe mzee Masatu, mbona unataka kufananisha vitu havipo?
CCM mbele kwa mbele, wanasema Yanga mwananchi mbele kwa mbele. Sasa mimi nasikiliza wimbo wa nini gani? Ally Kamwe kashughulika na nyimbo kuamend nyimbo za CCM badala ya watu kuwatengeneza kuwarejesha kwenye mchezo wa Yanga, kitu kilichokuwa kinawakabili. Wanahangaika na lenki, wanahangaika na kuamend nyimbo za CCM kuwa nyimbo za Yanga, ndio kilichokwenda kuwatoa.
Alafu mzee Masatu nitaka kuuliza, uliwahi kusema kwamba Brazil utakuta mchezaji anaitwa nani? Ronaldo.
Utakuta.
Argentina
Utamkuta yupo nani? Utamkuta Messi yupo.
Lionel Messi.
Au Diego Maradona yupo pale.
Ndio ukija Afrika
Unamkuta JJ Okocha.
na mwingine naye nani?
Ukija tena alikuja mtu mmoja amepita, lazima tumpe Chama.
Asa
Lakini kapotea maskini, aliota ndoto kubwa anakwenda kubeba kikombe cha klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya Yanga. Sasa ndo kaenda na mafuriko na maporomoko kabisa.
umependa wewe hapo.
Nani? Blaza, asikudanganye mtu yoyote. Tutazungumza, tutabeza, tutaleta kejeli ya kila aina. Lakini lolomodo mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika ujumla tabaki kwa Simba peke yake.
Na kuna mshabiki
Ndio kwenye asili, ndio mwenye asili yake.
kuna
Blaza, narudia tena maneno ya robo finali. Robo finali sio kitu kidogo blaza. Leo kuna timu kubwa zinapotea hazirudi. Zikiingia mara moja zinapotea miaka hazirudi.
zinachungulia kwa heli.
Lakini unatengeneza status ya miaka 6 mfululizo. Leo tunakwenda mwaka wa mfululizo wa 6. Wewe huko mle mle. Hata kama unaisha ile watu wanajua. Narudia kuambia, leo Simba akichukua ubingwa wa shirikisho au ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, hakuna nchi itakayoshtuka wala kuuliza katika dunia kwamba nani kachukua.
Labda hawa walikuwa hawajasikia, kwa nini unasema hivyo?
Lakini leo watu ukichukua hata Yanga akichukua ubingwa watu watajiuliza sana hii timu imetokea wapi bana? Mpaka inakwenda kwa ubingwa timu imetokea wapi? Hawakujui. Sio, unanielewa?
Ila si
Lakini robo finali si ya kila timu, ni ya timu 16 tu.
Asa Somaona wametolewa kule, wanakuja sasa NBC Premier League.
Wachezaji wa Yanga ni kweli wa ligi, lakini labda wabadili mfumo, lakini kama wanakuja kwa mfumo wa striker na kwenye ligi wanakuja kutabika. Mimi nawaambia ukweli kabisa kwamba mfumo wanaokuja nao huu, gusa, achia, twende kwao, baki kwenye nafasi uliyokuwa nayo, watabaki nafasi ya pili mpaka tunabeba ubingwa.
Kwa hiyo achia twende kwao. Wacha wewe.
Mimi nakwambia tofauti ya nini?
Vipi Yanga? Yaani unawashauri vipi Yanga kwa kile kilichotokea jana? Wanatakiwa wafanyeje kwa sababu wana malengo makubwa msimu ujao?
Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza dua yangu ya Ijumaa, na ikiwezekana iendelee miaka yote hiyo dua.
Dua yako ilikuwa nasemaje ya Ijumaa?
Yanga siende.
Dua yako ya Ijumaa hiyo.
Yanga siende. Nimeswali raka mbili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Yanga siende.
Yanga asiende.
Hakika nipitia kiusingizi nika kama nimeletewa ndoto kwamba niko polini, lakini namuona kuna mtu anafungwa kamba, afa kaja mtu anamchoma choma visu hivi. Lakini nikajua Yanga itaikaishaisha. Kwa sababu gani? Yale majani si polini ni kijani. Alafu na mtu anayetabika si mweusi, wanaokuja weupe, weupe sawa kuwepo.
Ndio wanaomchoma choma.
Mimi nilijua kuanzia mapema kwamba hawatakuwemo. Ndio sisi tulikaa kimya, tulijua hii hali Yanga endelee nayo kwa sababu Yanga si watu wa mpira.
Imeisha hiyo. Yaani unatamani iendelee hivi.
Hii ndio hali yao, maisha yao ndio hii. Ngoja nitoe siri kidogo leo. Na hii kodi kubwa. Yanga linufaika na kuoka ndani ya miaka mitatu hii na kumuona Yanga bora kwa sababu ya mgogoro wa uongozi ndani ya klabu ya Simba wenyewe kwa wenyewe. Nafikiri nilikueleza mimi. Kuna interview tulifanya, nikwambia wale G7 hawapo, ndio namuona Yanga anapiga kelele, anakimbia kimbia na kujinasibu.
Uko.
Lakini wale wakiwepo hao utawasikia wanapiga kelele. Sasa bahati nzuri Mwenyezi Mungu tumeomba dua, Simba imekuwa moja, inazungumza lugha moja, Simba nguvu moja, ubaya ubwela namba 2. Limeenda. Leo hatuna shida ya hiyo. Leo Simba nauzungumza wote lugha moja. Yoyote mtafute stesheni, mtafute polini, mtafute mkoani, kokote muulize kuhusu Simba. Anakuambia Simba ni moja lugha hii.
Au ndio maana wanasema kwamba nyie mmecheza mechi yao jana.
Hiyo 1935 Simba alikuwa anacheza mechi zao. Sio wamefufuka miaka mitatu iliyopita. Walikuwa wapi siku zote? Huu ni upuuzi, ulema tu wa akili tu usiokuwa na sababu. Huu ni ugonjwa wa afya ya akili tu. Miaka yote alikuwa wapi? Miaka hiyo Simba yote yuko kwenye level ya juu kuliko wao. Hawakuwepo. Leo wanakwenda kumpiga rafiki yangu Muhammad Dr.
Walikuwepo. Dr. Mo.
Mo amekwenda kumpiga bila sababu anaojua. Kwa sababu gani? Nikikwambia hao si watu wa mpira. Hao si watu wa mpira. Sisi tunawajua. Nikikwambia hao ni Waswahili, kubali. Na mtu akikwambia Mswahili, kaa naye kwanza pembeni uongee naye, atakuwa amekutukana sana.
Haya, mtumie basi ujumbe Ally Kamwe, mimi nimpelekee sasa hivi.
Mimi namshukuru Ally Kamwe, amesaidia moja ya dua tulikuwa tunaomba kuwatoa Yanga kwenye mchezo.
Na hatimaye limekwenda kufanikiwa la Yanga kutolewa, kwa sababu ametusaidia sisi kuwa na furaha.
Ngoja, yani Ally Kamwe amewasaidia nyie kuwatoa Yanga kwenye mchezo.
Yanga kawatoa, kwa sababu kama umeshindwa kudili na mambo ya Yanga unakwenda kudili na timu nyingine, kuamendi minyimbo ya CCM, kuamendi kuja kwenda kwenye kafu, kwenda kutengeneza lenki, unanielewa? Kwenda kutengeneza lenki za wao kwenda mbele. Kuna mtu mmoja alikuwa muda mrefu sana hajapata mtoto, wakajaribu kupata mtoto mmoja wa kiume. Walipopata mtoto mmoja wa kiume wakaalika sherehe kubwa sana kwamba wamepata mtoto kuambia watu. Lakini furaha yao wale walikuwa wanacheza kwa kurukaruka, wamemkanyaga mtoto kafa. Sasa ndio hii ndio iliyotokea kwa Ally Kamwe na Yanga yake.
Kwamba
Kapata mtoto anafurahia mtoto, kwa hiyo watu wamuone wamkanyaga mtoto kafa, kwa hiyo msiba kwenda kuzika. Ndio hili wakuta watu wa Yanga hili. Kwa hiyo sasa ni msiba tu tena, hakuna tena habari ya nyimbo ya CCM. Imeisha, gusa uachie, baki hapo hapo, imekufa. Kila chochote kimeishia hapo sasa. Sasa hivi wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kikubwa kwa moyo wangu mkunjufu kwa dhati kabisa nimsifie meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Afanya nini?
Mungu amjalie afya njema na utulivu wa akili aliyokuwa nao. Kwa mtu ambaye hana shule, kwa Simba mambo mawili yanayomkabili lazima angepotea. Lakini leo tunawajibika kwa pamoja, anashughulika nalo, hela inaingia kuandalia sehemu wana Simba, kuwarejesha kwenye mechi ya leo kwamba ni ya muhimu kuliko mechi zote zilizopita. Sisi anatuambia meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba mechi zote tulizocheza zote za kipuuza hazina faida yoyote. Mechi ya muhimu kabisa ni ya leo.
Unaenda?
Mimi nasubiri tu kwamba wapi tunakwenda. Kama tunakwenda Gwambina, kama tunakwenda Tandika, kama tunakwenda Sinza, kama tunakwenda wapi, huo ni wajibu wetu wana Simba. Lakini Ahmed Ally sisi Mwembe Yanga tutakwenda kwa sababu anatuandaa na kutueleza mechi ya leo ni muhimu zaidi kuliko mechi zote zilizopita.
Wamesema mambo Yanga.
Tunawajibika kwa pamoja. Wana Simba, itikieni wito huu, ingizeni hela, tunaingiza. Yeye anadili na Simba tu. Jana kaenda Dodoma akamwambia Mheshimiwa Rais, na jukumu kubwa la wana Simba, chonde naomba, kaambia chukua ndege rudi kwa ndugu zako. Yuko Dar es Salaam tangu jana anahangaika na Simba yake. Tunayo bahati kubwa ya kujivunia yule mtu sisi tunaye. Pia amekuwa ni kiunganisho kikubwa kwa friends wa Simba na mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na viongozi wa Simba, kuwaweka wote pamoja, kuwa karibu, kuwa katika lugha moja kwenye mechi hii. Mechi brother mgusi, hata mtoto mdogo wa Simba atakwambia kwamba mechi ya leo tunahitaji na ni ngumu zaidi. Huwezi kusikia jambo lingine lolote.
Basi wape neno la faraja, Yanga wameumia.
Mimi bahati nzuri namshukuru sana.
Umeona lakini
Hakuna kiumbe anayependwa na Mwenyezi Mungu katika dunia kuliko mimi.
kwa nini?
Nimeomba dua imekwenda, Mungu anisikiliza. Hivi watu walishaanza kupanga lenki za kuishusha mpaka Al Ahly, mpaka Wydad, wao wawe juu. Hivi unaona jambo hili Mungu angelikubali ingekuwa zuri?
Ngumu eh?
Wewe kwa akili ya kawaida tu ungekweli Mungu angeruhusu Yanga kaenda. Hivi amani ingekuwepo kweli nchini kesho?
Usingekuwepo amani eh?
Wakati mwingine wanasema usikatae jambo lolote linakukuta bila kujua hekima ya Mungu ikoje. Kwa hiyo wakina Yanga watakao furahie kwamba hili jambo limewakuta, limekuwa nusura kwao.
Mimi
Wende walikuwa wanaendekea, walikuwa wanakwenda kupigwa goli 5-5, goli 6-6. Timu yenyewe ndio hii. Jana Al Ahly kachezea nyumbani jana.
2-1.
Sasa yeye aende na angalau kwenye bahari ya Shamu, si wimbi moja tu.
Nikwambia wape neno la faraja, wameumia, wengine mpaka wamechanganya mahesabu jana.
Yanga waendelee kukaa kwenye, kwa sababu hili jambo walikuwa wanalitamani sana, akili yao haiwezi kukaa vizuri. Kwa sababu ndio maana mmoja akasema kanunua jezi elfu ngapi?
70.
70,000. Kaingia mpirani ticket VIP 20,000. Jumla katumia 70,000. Akaambia mbona inakuja? Nimenunua jezi 20,000, nimeingia mpirani 70,000. Kwa sababu akili haikai vizuri. Kama nilivyokuambia, kalkuleta hazifanyi kazi, vidole sasa havifanyi kazi, vimekataa vyote, vimestaki. Wewe mpaka vidole vinastaki, jambo la heri hilo. Jambo la heri.
Azora hili hilo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Wana Simba tuitike kwenye maeneo tutakayoitwa kwenda kuangalia. Na mimi ni vile nawakumbusheni kwa sababu ni jambo la wana Simba wote. Benjamin William Mkapa tuiache mbali kabisa, tukae sehemu ambayo tumeweka point, au mwenyewe ukatengeneza wewe mwenyewe kwamba uende wapi. Sio, unaelewa? Uende wapi, ukaende kuiangalia Simba yako, uburudike. Mechi ya leo ni tunagawana mimi na yeye nani Constantino, tunakutana tu kuambizana nani awe namba moja.
Nafasi. Kwa mmekubaliana.
Yaani hapo ni hesabu sasa. Mtu aliyesoma table vizuri, tuko dawati moja. Wewe dawati lako ile hapa, mimi dawati langu ile hapa. Tunagonga hesabu.
Hamna calculator.
Table Tebo ukiwa na tebo kalkuleta ya nini? Kalkuleta ukimwona mtu ambaye kichwa chake hakiko vizuri ndio anabeba matakataka hayo.
Hapa sasa unamsema Jerome.
Unabeba ya nini? Nani?
Jerome.
Jalome.
Unamsema Jerome.
Kalkuleta. Kalkuleta. Naye anaitumia.
Kwamba anayemiliki kalkuleta akili zake sijui nini si Jerome.
Kalkuleta anamiliki kalkuleta ya nini?
Amenionyesha asubuhi.
Alikuwa anakuonyesha kwenye nani? Kwenye ambazo zimetumwa kwenye simu yake. Zimekusanywa zote ambazo zimepigwa picha zimetumwa. Wazirudishe madukani, watoto waendelee kwenda shule.
Aweza kuruhusiwa kurudisha.
Wazirudi. Hasa ukienda wewe ununua shilingi 3000, ukimuuzia mtu shilingi 200 sasa atainunua, anairudisha auze. Kuna shida gani? Wazirudishe madukani ndio zinunua.
Sasa nimemaliza nifunge.
Bana, mimi kwa kweli wana Simba tu niwaite wote kwa pamoja kwa umoja wetu.
Mkutano Mwembe Yanga.
Tukutane Mwembe Yanga. Kuna kila kitu kitapatikana. Sisi ni watu wa mpira. Hata pigwa mtu, hata chanua jezi mtu, sisi ni watu wa burudani. Kufungwa ni sehemu ya mpira, kusuluhu ni sehemu ya mpira, kushinda ni sehemu ya mpira. Yaani unampiga mwenzako.
Haya basi mimi nashukuru.
Nashukuru sana ndugu yangu, ndio pamoja.
Bwana Shemeji anasema kwamba kile kilichotokea jana ni maombi yake yeye amejibiwa na anatamani endelee kuwa hivyo. So mimi kauli ya bwana Shemeji, watakutafuta na wakiniuliza unakokaa na wapeleka kazini kwako.
Walete. Wewe walete tu, mimi sina shida nao wale. Bahati nzuri mimi nawajua.
Wapeleka kazini.
Nawajua sana. Leo wapole wamepanga lenki za nani, lenki za kafu wenyewe. Simba haendi wenyewe. Namuonea huruma sana rafiki yangu Godi Yanga na Mwalimu Yanga.
Wamefanya nini?
Jana walikuwa na uwezo hata wa kunywa maji, hata wa kuongea walikuwa wameshikiliwa. Sasa sijajua hali zao zikoje. Itabidi baadaye niwatafute kwenye simu, niwajulie hali tu.
Watatafuta nao kwao. Mimi nimemaliza. Shukrani sana.